Yeah, na hamna shida kwa sababu tunaenda kudispense huo mti wa uzima. Ambao, kwa hiyo ni jambo zuri sana. Actually niseme tu kwa sababu umesoma Mithali 30, nataka niseme jambo.
Yes. Yeah.
Maandiko matakatifu yameandikwa kwa namna ya inaitwa ni uandishi kabisa, literature work. Ni kazi ya sanaa.
Okay.
Maandiko matakatifu ni kazi ya sanaa. Kwa hiyo mtu anaposoma asije akashangaa kuna lugha ambazo zimetumika pale ambazo ni kazi ya sanaa.
Okay.
Kwa mfano hapa anapotumia kuna viumbe vinne duniani vilivyo vidogo lakini vina akili nyingi sana.
Yeah. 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 Vina akili nyingi sana. Yes.
Angalia mbele anapotaja, anataja chungu alafu anasema watu.
Yeah. Watu. Yeah.
Kwa hapo lengo lake sio ilikuwa kufundisha habari za chungu, ilikuwa ni kuelezea aina za watu. Kwa cha muhimu ni kwamba unaposoma maandiko usipotee.
Yes.
Kwa mfano Yesu akatoa mfano wa mbegu na mti. Unaona, anasema mbegu moja ilianguka kwenye udongo. Ni kosa sana ukianza kufikiri Yesu anawaza kilimo.
Yes.
Kwa sababu hakuwa anawaza kilimo. Lakini alikuwa anatumia kinachojulikana kufundisha kisichojulikana, habari za ufalme wa Mungu.
Yes. Okay. Yeah.
Kwa Biblia imejaa parables ambazo tunaita mifano.
Yes.
Kwa lengo la mifano ni kwa ajili ya ufundishaji. Ukienda kumwangalia chungu, unaangalia namna ambapo wanafanikiwa pamoja na changamoto za kiukubwa walizo nazo.
Yes.
Ukiangalia wibari, mimi nimestudy hawa viumbe vyote.
Okay.
Yes, mimi ni mpenzi, nilikuwa mpenzi sana wa mithali.
Yeah.
Nilikuwa nasoma mpaka yote yani. Kwa hiyo nikutana na vitu sielewi, ni ya Google ninaangalia. Kwa mfano wibari ni wanyama wanaofanana na fuko hivi ambao wanakaa kwenye miamba.
Wanavyofanya walivyo. Okay.
Wanakaa kwenye miamba kwa sababu ni soft alafu ni watamu. Ya kwa hiyo ndege kama ndege wale wanaokula
Ah. Wadudu wadudu.
sio wadudu basically, wanaokula vitu kama panya nini huwa wanapenda kuwapitia na kuwabeba kama tai.
Eh. Eh. Ah. Okay.
Kwa hiyo wao wanajenga kwenye miamba, mazingira ambayo wanaweza akaona kwenye engo moja tai anapokuja.
Aha. Eh. Yes. Okay. Eh.
Kwa tai ili aje hawezi kupita juu, lazima atokee pembeni. Kwa hiyo akimuona anarudi kwenye shimo haraka, alafu hawezi kukamata.
Eh.
Ni kama jamii ya fuko, mole kwa Kiingereza.
Okay.
Yeah, kwa hiyo anaonyesha kwamba namna ambapo wamejiposition kwa ajili ya mambo yao kwenda vizuri, wasije wakaumizwa.
Yes, more. Yes.
Ndio maana anasema wanajifanyia nyumba katika miamba.
Yes.
Nzige pia wanaenda kwa vikosi.
Eh. Ah, wana mfano.
Zote hizi kuna fundisho kubwa hapa ambalo linaweza likafundishwa.
Okay.
Yeah, kwa hiyo nilipoona unasoma viumbe nikasema wow, leo tutapiga parables nini? Leo tupige mifano tu.
Lakini yote ilikuwa utangulizi wake ulikuwa ni hapo ambapo nilikuwa nasema kwamba kilichotarajiwa kikikawia moyo huugua. Yeah, ninaamini kwamba kuna watu wengi sana miongoni mwa shuhuda ambayo niliona ni kwamba mtu mmoja alikuwa anashuhudia kwamba alikuwa amekula tango nyingi sana na hata yeye alikuwa ameshaanza kuzitumia kule.
Yeah, exactly.
Ya, mimi nadhani hiyo ni kwa sababu ya kukawia kwa kile alichokuwa anakitamani. Kwa akajikuta kile alichokipata kile ameenda kuitumia, lakini kikaleta matokeo ambayo sio.
Yeah.
Kwa hiyo bado akaendelea kuwepo kwenye maumivu. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kutokana na ufafanuzi mzuri ambao kila wakati unaufanya na tunavyokuwa katika mwendelezo huu wa uchanganuzi Agano la Kale, Agano Jipya, ni kwa habari ya Yesu Kristo.
Yeah. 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 Yep.
Nadhani leo tunakwenda ku dispense wa mti wa uzima.
Sawa sawa.
Yeah, karibu sana.
Nashukuru sana. Juzi kwanza niseme tulipoanzia, tulianza kwa kuchambua Yohana 3, tukaona Yesu alipokuwa anafundisha kwa kutokea kwenye Agano la Kale, akawa anafundisha habari za uzima wa milele na akatumia habari za maji, kuzaliwa mara ya pili, ambapo kidogo ilimchanganya Mr.
Exactly. Yes. Mm-hmm.
Nikodemo pale, Rabi pale, na yeye ni mwalimu wa sheria.
Uh-huh. Yes.
Baada ya maelekezo ya kutosha Yesu aliyoyatoa akaelewa. Tumeona kwamba alielewa kwa sababu tumeona huku mbele akimlinda, akimkingia Yesu kifua mbele ya mabaraza yao. Lakini pale pia mwishoni Yesu alipokufa kuna kitu pia alikifanya ambapo kilionyesha kwamba huyu mtu alikuwa ni secret disciple.
Yes.
Alikuwa ni mtu ambaye amemkubali Yesu, lakini alikuwa anaona noma, anaona so kujitangaza kwenye Sanhedrin kwamba Yesu mimi mshikaji wangu sana.
Yes. Kujitangaza.
Lakini sasa ilikuwa ni issue wakati huo.
Yes. Yeah.
Well, actually ujasiri wa watu wengi kumfuata Yesu ulitokea baada ya Yesu kufuka. Ukamilifu wa yale yote aliyoahidiwa na Musa na manabii ukawa umetimia. Ulipotimia, unaona watu kama wakina Petro Kuwa na ujasiri usio wa kawaida. Ujasiri huo haukutokana na kitu kingine, lakini kwa sababu walikuwa na roho ndani yao.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo iliwasaidia kuanza kuwa na matokeo sasa. Ndo yule yule Petro aliambiwa na kijakazi, wewe na wewe ulikuwa mmojawapo wale. Ndo huyo huyo alisema tu, hebu amueni, hukumuni nyewe wenyewe. Tumtii Mungu au tuwatii ninyi?
Yes.
Alafu ngoma ikaendelea, akaingia mtaani, akaendelea kuhubiri. Kwa kuna nguvu kubwa inapotokea mtu anapokuwa convinced na habari za Injili na anajazwa Roho. Inakuwa na maana sana. Kwa hiyo tulimwangalia Nikodemo, tukaenda mbele, tukaanza kuchambua maandiko mengine yanayoonyesha kwamba fundisho la Kristo limeanzia kwenye Agano la Kale. Tukapita Luka 24 pale.
Kwenye Agano la Kale. Yes.
Yesu akawaambia, enyi msiofahamu, msioamini yote ambao manabii walinena, wenye mioyo mizito, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa, hiyo ni Luka 24, 25, 27. Akaanza kutoka Musa na manabii katika maandiko yote, akisema mambo akielezea mambo yanayomhusu yeye mwenyewe. Kwenye Yohana 5 ambao tulisoma pia, kuanzia mstari wa 39, Yesu aliwaambia Wayahudi, mwachunguza maandiko mkidhani mtapata uzima ndani yake. Mstari wa unaofuata anasema, na hayo maandiko ndiyo yanayonishuhudia. Mstari wa 40 anasema, wala hamtaki kuja kwangu ili mpate kuwa na uzima. Kwenye mstari wa 45 anarudi tena kwa Musa, anasema, mimi sitawashtaki, yupi anayewashtaki? Ni Musa mnayemwamini ninyi. Maana kama mngalimwamini Musa, mngeniamini na mimi.
Yes.
Lakini sasa mtaamini vipi maneno yangu wakati maandiko yake hamuyakubali?
Mngeniamini na mimi.
Kwa lugha rahisi, watu hao ambao walikuwa wanafikiri ni wafuasi wa Musa walikuwa wanachemsha kwa sababu Musa ni mhubiri wa Injili, alikuwa anahubiri habari za Kristo. Hicho ndio kitu ambacho kilikuwa kinasumbua tangu mwanzo.
Yes.
Kwa Yesu akaendelea kuweka vitu sawa. Tukaangalia kwenye Matendo ya Mitume mambo ambayo Yesu alikuwa ameagiza kwamba wahubiri kwa habari yake.
Yes.
Kumbuka vitabu ambavyo vilikuwepo hakuwepo na Mathayo, Marko, Luka, Yohana.
Yes, yeah,
Kwa vitabu alivyokuwa anatumia kuhubiri Injili tunayoona akina Petro akihubiri kwenye Matendo ya Mitume na kwenye nyaraka ni mambo ambayo ametoa kwenye Agano la Kale.
Yes.
Issue tuliyoiona ni kwa sababu mtu anaweza akasoma kwenye Agano la Kale na asione hivyo vitu. Akaona tu vitu vingine vingi, lakini sio Yesu.
Yes, kabisa.
Kwa hiyo ni changamoto sana kwa mtu ambaye hajafundishwa namna ya kutafsiri maandiko, akapewa Biblia, alafu hajafundishwa namna ya kusoma Agano la Kale haswa. Nikasema inawezekana mtu akasoma Agano la Kale akawa mchawi. Na Biblia ni kama bunduki, ukimpa kwa mtu ambaye hajui kuitumia anaweza kujiua, akaua watu wengine.
Yes.
Kwa kati ya kitu ambacho mtu anatakiwa kufundishwa ni how to use the Bible, Bible interpretation. Hii ni somo ambalo linakosekana mara nyingi kwenye makanisa. Tunapenda kufundisha tu, unaangalia mtu leo amekuja na shida, kuna njaa kidogo, wakasema oh, inawezekana una njaa lakini Bwana atafungua mlango. Sio kitu kibaya Bwana akifungua mlango ukapata msosi, lakini huyu mtu hawezi kukua kiroho kwa sababu amekula msosi.
Of course.
Anakuwa kiroho kwa sababu anaelewa namna ya kuchambua maandiko.
Yes.
Akikaa na Biblia yake anaweza akaelewa. Ndio maana wengine wakisomaga Biblia wanalala. Tunaanza kusema labda hawa watu wana roho ya usingizi. Hamna mtu mwenye roho ya usingizi. Shetani hakupendi akupe usingizi. Usingizi ni kitu kizuri. Anasema yeye humpa mpenzi wake usingizi.
Usingizi.
Kwa hiyo watu, sasa issue ni kwamba watu wanalala kwa sababu haelewi.
Raha.
Kwenye kanuni, mimi nimefuatilia kidogo mambo ya walimu, labda walimu wanaweza wakaniongezea hapa. Kwenye kanuni ya kufundisha ni kwamba unaposoma kitabu alafu kuna kitu fulani ukielewi, inakuwa kama kuna kitu kimefunga kwenye ufahamu wako kuconnect na kinachokuja. Ukienda ukakutana kitu kingine ambacho hakieleweki mbele, inatengeneza blockage kwenye ufahamu wako.
Okay.
Inavutia mara nyingi akili kulala na kusinzia yaani akili kuacha function na unasinzia kirahisi sana. Umeona? Kwa hiyo hiyo ni muhimu sana. Kwa hiyo watu wengi wakisoma Biblia kwa sababu hajui namna ya kusoma, ule uhuru wa kusoma Biblia haupo, yani kwenye ufahamu wake analala. Tukaangalia kwa nini watu hawaelewi kusoma Biblia. Tukaangalia kwenye Wakorinto wa pili, Paulo akasema ni kwa sababu ya utaji kwenye mioyo yao.
Yes.
Paulo akasema utaji huo huondolewa katika Kristo. Maanake mtu anaposoma Biblia akiwa na wazo, akiwa anajua, akiwa ameamini ya kwamba kitabu hiki kinahusiana na Kristo, ameshapata ufunguo. Kwa anapoanza kusoma Mwanzo, hatasoma kama kitabu hiki kinahusu uumbaji, atasoma kama kinahusu Kristo.
Akiingia kwenye Zaburi, hatasoma kitabu hiki kinahusu maadui zangu, oh, aibike wawe kama makapi mbele ya upepo. Atasoma kama kitabu kinachomhusu Kristo. Akisoma Zaburi ya 23 atasoma akihusisha na Kristo. Akisoma Zaburi ya 22, Eloi Eloi lama sabaki, Mungu wa Mungu wa Mungu mbona umeniacha, atasoma kwa habari ya Kristo. Akisoma mwanadamu ni nani hata mkumbuke, na mwana mwanadamu anasema umfanya punde mdogo kuliko malaika, anajua ni kwa habari ya Kristo. Akianza kusoma namna hiyo, Biblia inaanza kuwa kitabu kinachoeleweka tangu mwanzo mpaka Ufunuo. Kwa hapo ndipo utaji unapoondolewa. Kwa mtu akiona Biblia ni kitabu kwa ajili ya uchumi, kusaidia namna ya kukua kiuchumi, kama akitumia kama main purpose yake ni hiyo, mtu huyo anapotea kwenye kutafuta kwake. Yaani wewe unatafuta lakini njia yako imekuwa ya upotofu. Unakuwa kama Wayahudi, mwayachunguza maandiko mkidhani mnapata uzima ndani yake, lakini hamji kwangu kwa sababu mimi kwangu kuna uzima. Kwa Biblia, maandiko ambayo Musa aliandika, manabii waliandika, mwandishi wa Zaburi aliandika, Daudi na wengine wana Asaf, mambo yaliyoandikwa kule, hata kwenye Mithali, mambo yaliyoandikwa kule ni kwa habari ya Kristo. Lakini huwezi kukuta pale Yesu Kristo Bwana na Mwokozi, siku ya tatu anafufuka. Huwezi kuona kuna lugha yake. Lakini sasa ule mtazamo ulionao wa lengo la maandiko matakatifu unakusaidia wewe kutuliza boli unaposoma Mwanzo. Unaona? Baada ya kuona mti wa uzima, alafu tayari unawaza, hey, kutakuwa na mti ambao ukila, hey, yani siku hiyo hiyo unaanza kuwaza miti shamba.
Miti, ya, sababu ni picha iliyotumika, yeah.
Kumbe kule imetumika lugha ambayo inafundisha habari za Kristo. Umeona? Kwa hiyo inasaidia sana mtu akishapata huo mpenyo, Biblia inaanza kupata dira. Sasa mtu anasoma kitabu cha Ayubu. Leo nataka kidogo tucheke kitabu cha Ayubu kidogo. Maana Ayubu imetengeneza theolojia ngumu sana.
Okay, itakuwa tamu sana.
Na leo tunaenda kudismantle theology moja tutengeneze nyingine.
Kweli?
Yeah, exactly. Kwa hiyo sasa usomaji wa maandiko, ukiona Yesu anasema kwenye hiyo Luka 24, Kuanzia mstari 25, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake?
Yeah, okay.
Alafu anasema haya ndio mambo ambayo Musa na manabii waliandika. Hayo mambo huwezi kuona kwa kusoma mstari mmoja, ni kwa kuelewa Biblia yote.
Kwa kuelewa Biblia.
Sasa kama watu waelewe Biblia yote, ile tu Agano la Kale, Mwanzo mpaka Malaki, ni changamoto zaidi mtu kuelewa kitabu kimoja. Sasa kwa mfano kitabu cha Ayubu. Kitabu cha Ayubu watu wengi sana wanapenda kusoma Ayubu 1, 2, 3 na kuweka nukta. Kitabu kile cha Ayubu kina sura 42. Kina sura 42. Lakini huwezi amini watu wanatumiaga sura ya kwanza, ya pili na tatu, ambayo kwenye hiyo sura ya kwanza, ya pili na tatu Ayubu alikuwa anaonyesha kiasi kikubwa cha kutokuelewa, kutokumwelewa Mungu. Lakini sisi ndo tunaitumia hiyo. Yaani mimi sehemu kwa mfano nikasema mwaka 2016, 17 na 18 nilifanya makosa sana. Kwa hiyo ili uwe na akili inabidi uangalie haya makosa niliyofanya ambayo 19 na 20 na 21 sijafanya, ujifunze kwenye haya ambayo nayafanya. Shida ya watu wengi ni kwamba wanabaki katika makosa ya Ayubu ambaye aliyatubia. Kwa Ayubu kusema Bwana ametoa, Bwana ametoa na Bwana ametoa, ufahamu wake haukuwa sawa.
Kwa sababu ya yale mambo yaliyomfika kwa wakati huo.
Ufahamu wake haukuwa sawa. Tunajuaje kwamba haukuwa sawa? Kwenye mbeleni 42 mstari wa 5 amesema nimeyasema mambo nisiyajua, mambo ya kunishinda mimi.
Mbeleni.
Anasema nimesikia habari zako kwa kusikia. Ukisoma The Message ndio utakimbia. Anasema I admit that I have lived in rumors about God. Kiingereza, Kiswahili kinasema hivi, ninakubali ya kwamba niliishi katika tetesi juu ya Mungu, sikuwa na ufahamu sawa. Umeona? Sasa hicho ni kitu ambacho watu wengi wanaanguka katika hayo. Na kuna statement ambayo ni hatari sana ambayo tunatumiaga. Tunajua tunaweza kusema Mungu ni mwema, tukajibu wakati wote.
Wakati wote.
Wakati wote Mungu ni mwema.
Mungu.
Anza kuelezea wema wa Mungu, sema Mungu hawezi kuwa mwema kiasi hicho. Anasubiri. Tulikuwa tunafanya uinjilisti siku moja. Alafu sasa tukawa tumejigawa kwenye makundi pale Mbezi. Vijana wakaenda sehemu wakakutana na mtu akawa anaeleza wema wa Mungu, msamaha wa dhambi unapopatikana kwa njia ya Yesu Kristo bure kabisa. Mtu mmoja akasema Mungu hawezi kusamehe kizembe namna hii.
Asema anakusubiria tu uingie kwenye 18 alafu aanze kukulipua. Hutaamini. Mtu umemwambia lakini anaona Mungu. Lakini unaweza kumwambia jamani Mungu ni mwema sana, kusema amen.
Yes.
Mwanze kumuelezea usamaha wa dhambi wa bure. Anakwambia hamna, hamna. Hamna, wewe hamjui Mungu wewe. Mungu ni noma. Mungu ni noma. Sasa unajua wakati mwingine ukimsikia Mungu anavyoelezea huwezi kumtofautisha na shetani. Yaani kama vile Mungu ni likubwa kuliko shetani, lakini shetani ni sehemu yake mbaya, alafu na Yesu ni sehemu yake nzuri. Yaani kama vile miguu miwili ya Mungu ni shetani na Yesu. Kwa hiyo sometimes Mungu ana act kama Yesu, sometimes ana act kama shetani. Kwa hiyo ni lidude fulani ambalo alieleweki. Lina tabia nyingi nyingi.
Tabia nyingi.
Unaona? Asema usije ukafikiri umemuelewa, atapindua meza hiyo. Utaamini. Sasa haya ni mambo yametengenezwa kwa sehemu kubwa kwenye kitabu cha Ayubu. Na nitasoma kabla ya kwenda kwa Ayubu, nitasoma kitu kwenye Yakobo 1.
Yes. Yes.
Yakobo 1 mstari wa 13. Yakobo anasema mambo ya ajabu sana. Kumbuka tumeshasema huko nyuma. Haya maandiko haya tunayosoma kwenye nyaraka ni uchambuzi wa Agano la Kale.
Yes.
Ngoja nirudie tena. Waandishi wa nyaraka wakina Petro, wakina Yakobo, wakina Yohana, wakina Paulo hawakuwa na vitabu vingine walivyokuwa wanatumia zaidi ya hivi ambavyo tunaviita vitabu vya Agano la Kale.
Yes.
Kwa hiyo tabia za Mungu tunazoziona wameziandika, wametoa kule. Ishu ni kwamba jicho lao walilotumia kuliona ndo hatulitumii. Mambo waliokuwa wanayafanya ndo hatuyafanyi. Kwa sisi hatuoni kama wao.
Okay.
Sisi tunaona vitu vya ajabu. Angalia anachosema Yakobo 1. Kwenye Yakobo 1 anasema mtu ajaribiwapo asiseme. Kwa angalie mdomo. Angalie mdomo.
Yes.
Asiseme ninajaribiwa na Mungu. Ngoja nikwambie, hamna kitu watu wanapenda kusema kama hayo maneno. Yaani ikitokea kitu hatuelewi kimetoka wapi, jamaa, hii itakuwa ni Mungu.
Na Mungu ameliachilia ili nijifunze.
Na wengine wanasema Mungu hapo unakuwa unasema nini? Corona ilipokuja, wanasayansi wanamtetea Mungu, lakini Wakristo sisi ndo tunaona Mungu kahusika. Yaani wanasayansi wenyewe wanaweza wakaeleza ilivyotoka ya kwamba ni kazi ya kibinadamu. Lakini sisi wachungaji tunasimama na kusema Mungu amehusika. Oh, Mungu tusamee. Umeleta janga.
Tunaanza kufanya toba.
Tunaanza kumbembeleza Mungu atulize munkari. Unajua wakati mwingine ukisikia huoni tofauti ya Mungu tulikuwa tunamwabudu kijijini kwenye mawe ambaye alikuwa akikasirika, watu wakianza kufa tunajua Mungu amekasirika. Tunaanza kuchukua tunachukua mbuzi, tunaenda kuchinja kumtuliza. Tukiona mvua imechelewa tulikuwa tunafanya hivyo. Mizimu, tunaenda kutulize mizimu, tunaenda makaburini. Actually Wakristo wanafanya kwa habari ya Mungu ni kama wazee wetu walivyokuwa wanafanya. Tumebadilisha tu ya kwamba sasa hapa tunatumia na Biblia. Lakini Mungu kwa kweli hajabadilika. Kama ni hasira ni kama yule tu mzimu wa ukoo wetu. Umeona kinachotokea?
Yes.
Kwa mtu ajaribiwapo asiseme. Hicho ndio kitu cha kwanza. Unapojaribiwa angalia unachokisema.
Yes.
Watu wana tabia ya kusema nini wanapojaribiwa? Mungu ni mjaribu. Mungu ndiye anayemjaribu. Kwa mtoto akifa, Mungu nimekuelewa. Nimekuelewa unachomaanisha, nitaanza huduma. Yaani kama vile Mungu akitaka kuambia nenda kwenye huduma, anamuua mtoto wako.
That's really bad.
That's very bad. Hata babako hawezi kufanya hivyo.
Yeah.
Babako ambaye ni mwanadamu na kiasi cha wema wake alio nayo hawezi kufanya hivyo. Yaani kwa mfano David mwanangu, nataka nimwagize sehemu. Alafu nikienda namnasa vibao vitano kwanza. Pa, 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 pa.
Yes.
Akizimia, akizimia sema baba unasemaje? Mimi siwezi kufanya. Lakini eti Mungu anaweza akafanya. Alafu Yohana anasema kwenye waraka wa kwanza Yohana, tarudi hapa. Kwenye waraka wa kwanza Yohana
kuna ule usemi pia ambao unasema kuna wengine watakombolewa kwa moto.
Yeah.
Labda ndio mtu anaweza kana ili leti na hiyo.
Sasa hiyo haihusiki, tunaweza tuka explain wakati mwingine hiyo.
Okay, asante.
Hiyo sio yenyewe.
Yeah, nashukuru.
Sio hapo, sio ukombozi wa moto. Anasema na hii ndio habari tuliyosikia. Yohana anaandika kwenye waraka wa kwanza Yohana 1:5, na hii ndio habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Okay, tunajua maana ya nuru ni wema, sababu mwanzo anasema Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema.
Yes.
Alafu tunajua nuru ni Kristo.
Yes.
Wala giza lolote haliko ndani yake. Maana yake Mungu sio chanzo cha giza au chanzo cha mauti au chanzo cha mabaya.
Yes.
Yeye chanzo chake iko wazi kabisa. Yeye ni chanzo cha nuru, chanzo cha uzima.
Yes.
Maana kwenye Yohana 1 anasema na hiyo huo uzima ulikuwa nuru ya watu. Kutokea kwenye Mwanzo nazungumza.
Kabisa.
Ilikuwa nuru ya watu. Sasa angalia anachosema, habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Huyu huyu Yohana anasema Mungu ni pendo na ni msomi mzuri wa vitabu vya Agano la Kale. Sasa tukirudi kwa Yakobo, 1 ile mstari wa 13.
13, yes.
Anasema mtu ajaribiwapo asiseme. Kati ya mambo ambayo Yakobo amedili nayo ni namna ya kucontrol ulimi. Na ameanza kwa kusema, unajua kusoma Yakobo 1 ni kama summary ya Yakobo 2, 3 zinazoendelea mpaka 5.
Yes, zinazoendelea. Yes.
Kwa hapa amesummarize, ameiweka iwe summary. Angalia anavyosema, mtu ukisoma 3 Yakobo 3:1. Anasema ndugu zangu, msiwe walimu wengi, mjue kwamba mtapata hukumu kubwa zaidi. Maana twajikwaa sisi sote katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena. Kwa watu wanajikwaje katika kunena? Unarudi Mwanzo, unaona sehemu ambapo watu wanaanza kujikwaa kwenye kunena. 1:13.
1:13.
Mtu ajaribiwapo asiseme. Kwa nini ameweka hivyo? Ni kwa sababu anaongea na watu ambao wako kwenye majaribu. Ndio maana huku juu ukisoma anaeleza habari za majaribu anayopitia hawa watu. Mstari wa 2 asema ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkianguka katika majaribu mbalimbali. Umeona? Lakini hajafundisha ya kwamba Mungu amesababisha. Huku mbele anawaonya wasiseme Mungu ndiye anayenijaribu. Ukiona huna hela unaanza kutafuta Mungu amekaa upande gani.
Yes.
Ukiona uchumba umeharibika unaanza kusema Mungu najua umeruhusu. Mungu haya wewe ndio unayepanga haya yote. Lakini Yakobo anasema usiseme.
Yes.
Sio kwa sababu usiseme kwa sababu hataki usiseme, ni kwa sababu hajafanya. Unajua unaweza kumwambia mtu nimekupiga lakini usiseme nimekupiga. Ni tofauti. Sio kwamba alikuwa anamfichia Mungu ujinga wake.
Yes,
Alikuwa hataki waseme kwa sababu sivyo Mungu anavyofanya. Kwa anasema mtu ajaribiwapo useme najaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu.
Yes.
Kwa lugha rahisi ningesema Mungu hawezi kumjaribu mtu kwa kumletea maovu. Anasema wala yeye mwenyewe, sio tabia ya Mungu, hamjaribu mtu. Eti Mungu najua unanijaribu ili uone kama nina imani, kwani hawezi kuona bila kufanya chochote? Hapo maana yake unataka kusema Mungu ubongo wake ni mdogo kiasi kwamba hawezi kujua hata kama unamkubali au umkubali, unamwamini au umwamini. Kwa ukisoma maandiko kwa haraka unafika kwenye conclusion, unafika kwenye hitimisho la ajabu kama la ile ambalo Ayubu alikuwa anasema. Sasa angalia kinachotokea. Anasema lakini kila mtu hujaribiwa kwa tamaa yake mwenyewe. Ameweka vizuri hapa, tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganya. Kwa tamaa inakuwepo kwa sababu tamaa ipo, mwanadamu anavutwa na kudanganywa.
Yes.
Kwenye kuvutwa na kudanganya ndipo mtu anaingia kwenye majaribu.
Exactly.
Na ameeleza process hayo majaribu yanayofanyika. Mstari unaofuata anasema hivi, halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi. Umeona? Kwa sio kwamba sio Mungu sio chanzo. Ameonyesha process ya dhambi inapopatikana. Alafu akasema na ile dhambi ikisha kukomaa huzaa mauti.
Huzaa mauti.
Kwa mauti sio kazi ya Mungu, ni kazi ya mwanadamu. Ni tamaa ilikuwepo, mwanadamu akakubaliana na kile ambacho ametamani, akavutwa, akadanganywa, akakomaa kwenye udanganyifu huo, dhambi ikazaliwa, ile dhambi ikakomaa, ndo mauti matokeo ya mwisho.
Yes.
Kwa mauti sio product ya Mungu. Nuru, uzima ndo product ya Mungu. Ukisoma kwenye Mwanzo unaona Mungu akaona nuru ya kuwa ni njema. Kwenye Mwanzo 3 ambao tunaona Hawa akidanganywa pale.
Yes.
Ni rahisi mtu kusema Mungu ndo amemsababisha akadanganywa.
Lakini ukweli sio Mungu alisababisha kadanganywa. Yeye ndiye alivutiwa na udanganyifu. Alipovutiwa na udanganyifu akachukua hatua.
So ilikuwa ni conversation kabisa.
Yes, ilikuwa ni conversation. Akapoteza uzima badala ya kupata kile ambacho Mungu ameahidi. Tunafikiri tutapata muda wa kupitia kitabu cha Mwanzo kidogo.
Yes.
Kile ambacho Mungu ameahidi ya kwamba chagua uzima, msile matunda ya mti huo, ujuzi wa mema na mabaya, bali matunda yote waweza kuyala.
Yes.
Yeye akakataa kile ambacho ameambiwa, akachukua kingine. Kwa hiyo alitamani something different, tofauti. Hapo akaingia kwenye mauti. Sasa unagundua kabisa mauti ni chaguo la mwanadamu. Ndio maana kwenye Kumbukumbu la Torati 30, Musa anaandika vitu vya ajabu tena huko. Anasema tazama nimeweka mbele yako mauti na uzima.
Mauti na uzima.
Alafu anachagua uzima ili upate kuishi. Lakini anasema watu wangu Israel hawanisikii mimi. Maana yale ambayo nawaambia hayafanyi, wanachagua mambo mengine. Isaya anaandika vibaya zaidi, anasema mbwa punda anajua anamjua bwana, ng'ombe anamjua bwana wake, na punda anamjua kibanda cha bwana wake, lakini watu wangu hawanijui mimi.
Yes.
Ina maana Mungu akiweka maagizo, wanadamu wanavutiwa na vitu ambavyo ni nje na maagizo ya Mungu. Kwa Mungu akisema wokovu unapatikana ndani ya Yesu Kristo, mwanadamu anatafuta kingine nje ya Yesu Kristo, anaingia kwenye mauti. Kwa mauti ni chaguo la mwanadamu, sio mpango wa Mungu. Sasa hiyo inatusaidia kumuona kwamba Mungu yuko upande gani kwenye majaribu.
Yes.
Kwenye majaribu Mungu sio mleta majaribu.
Yeah.
Mungu ni mfungua mlango kutoka kwenye majaribu.
Yes.
Ndio maana kwenye Wakorinto,
I know that.
kwenye Wakorinto anaeleza kwa sababu kuna nafasi ya Mungu kwenye majaribu, lakini nafasi yake sio kukuweka kwenye majaribu. Ni kutoa kwenye majaribu.
Anasema kila.
Yeah. Oho. Ni Wakorinto wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 13. Asema jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu.
Yes.
10:13 Wakorinto wa kwanza.
Yeah.
Kwa hiyo amesema jaribu ni kawaida ya binadamu. Sio kawaida ya Mungu, ni kawaida ya binadamu, hilo kawaida ya wanadamu. Ila hiyo ndio muhimu, ila Mungu ni mwaminifu. Kwa kuna uaminifu wa Mungu. Uaminifu wa Mungu sio kukuingiza kwenye jaribu. Kwa Mungu anaonyesha uaminifu wake kukusaidia. Angalia anavyosema. Lakini Mungu ni mwaminifu ambaye unaona anafanya hata awacha mjaribio kupita mwezavo, lakini pamoja na ile jaribu atafanya mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Kwa Mungu anafanya nini katika jaribu? Kwa mwanadamu anayemtazama Mungu sasa angalia shetani anafanya, anatakiwa amtazame Mungu kama mfungua milango ili aone mlango kutoka kwenye jaribu.
Yes.
Sasa alichokifunga adui kwa mwanadamu anayesema anajaribiwa na Mungu ni nini? Alichokifunga ni kwa sababu mwanadamu atakuwa anamlaumu Mungu badala ya kutafuta mlango ambao Mungu ameweka atoke. Kwa ni mtego.
Naomba irudie tena ikae vizuri.
Mtego. Mtego ambao shetani ameweka.
Pale anapogongelea msumari.
Yes. Ni kwamba anataka useme Mungu ananijaribu.
Afu relax.
Ili utulie na kumtumaini Bwana, Bwana afanye anachotaka wakati yeye si anayefanya.
kwenye hayo hayo majaribu.
Ili useme, oh, huu ugonjwa najua umeletewa na Mungu.
Yes.
Mungu fanya unachotaka. Bali una ujasiri wa kukemea kwa sababu unajua ni Bwana wako anafanya. Una ujasiri wa kukemea. Si unajua ni Mungu. Umeingia kwenye changamoto. Kwa mfano vijana kwenye mahusiano wanaona anaenda kombo kwa sababu ya shida zao, badala ya kutafuta solution wanasema pengine Mungu anasema jambo. Unatulia huku likiendelea kubomoka mpaka linamalizika kubomoka.
Yeah.
Wakati ukisema Mungu najua kuna kitu ulikuwa unasema, labda huyu sio mke au mume sahihi. Wakati huo Mungu anakuonyesha namna ya kutoka, wewe unaangalia namna Mungu alivyokuweka, na hapo unakuwa umefungwa kutazama msaada wa Mungu wa kutoka kwenye jaribu. Kwa hiyo unaanza kulienjoy jaribu na kuona kama ni sehemu ya maisha yako Mungu ameruhusu. Kwa hiyo unaanza kusema kwa nini umeyaruhusu, kwamba unahusika. Au unamwambia sema ile unachotaka kusema Baba, niko mtumishi wako nasikia. Oh, umenipiga na kansa. Ni nini unataka kusema Bwana wangu? Nataka nisikie kutoka kwako. Nisikie kwa macho. Usikie nini kwa macho wakati hapo ni adui anatenda kazi?
Lakini huwezi kutafuta mlango. Kwa shetani anaweza akakaa sehemu anakutosha, anakutesa, lakini kwa sababu unafikiri ni Mungu anafanya, huwezi kukemea. Una enjoy. Una enjoy. Kwa anasema haya ni majaribu ya Mola. Ni majaribu wa Mungu. Mungu kuna kitu anakifanya, amalize tu kufanya kazi yake. Wakati yeye anaweka mlango wa kutokea ili tustahimili. Hilo ni jambo kubwa sana. Kwa kusema Ayubu alijaribiwa na Mungu ni kusema kwa haraka, kinyume na alichokisema Yakobo.
Yakobo.
Kwa Yakobo anasema mseme haraka. Na Yakobo alikuwa anachambua kitabu cha Ayubu. Kwa sababu kusoma kwenye Yakobo 5:11 anasema hivi. 5:11 anasema, angalieni twawaita heri waliosubiri. Hao wao waliosubiri. Mmesikia habari ya subira yake Ayubu. Angalia. Kwa huyu mtu alikuwa anachambua kitabu cha Ayubu, ambapo kwenye Ayubu ndo watu wakisoma rahisi kusema Mungu anajaribu Ayubu. Kwa tunasemaga jamani, unaona Bwana Mungu akitaka kukupa kitu kizuri anakupitisha kwanza kwenye majaribu. Oh, Ayubu alipitishwa kwanza kwenye majaribu, watoto akafa. Oh, hiyo hiyo ng'ombe. Unajua Bwana baadaye. Oh. Kwa Bwana unamuona kwenye Ayubu 1, Bwana unamuona kwenye Ayubu 42. Mwandishi anasema hivi, mmesikia subira yake Ayubu, mmeuona mwisho wa Bwana, ya kwamba Bwana ni mwingi wa rehema, ni mwenye huruma. Kwa lugha rahisi, mtu akiwa anasoma kitabu cha Ayubu kiufahamu, ataona wema wa Mungu mwishoni, ya kwamba sio yeye aliyesababisha mwanzoni. Ndio maana ukisoma mwisho ndio unagundua rehema za Mungu zimefanya nini. Ndio unaona akirudishiwa mara mbili. Hiyo ndio kazi ya Mungu, Yakobo anaita.
Yes.
Kwa mjaribu ni mwingine, alafu anayerekebisha maisha ya mtu aliyejaribiwa, aliyetengeneza mlango wa hilo jaribu ni Mungu, kulingana na Wakorintho wa kwanza 10:13.
Amen.
Kwa hiyo Ayubu alikuwa haraka kusema Mungu ananijaribu. Umeona anachokisema?
Yes.
Mungu ananijaribu. Na anasema, ngoja tusome sasa kwenye Ayubu sasa, mambo ambayo alisema Ayubu na kutubia.
Yes.
Ayubu 1. Ayubu 1.
Yes.
Ayubu 1, tusome mstari wa 21.
Okay.
Ayubu 1 mstari wa 21 anasema, ndipo Ayubu akainuka 20, tuanze 20. Ndipo Ayubu akainuka, akaldarua joho lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudia. Kwa jamaa baada ya kuletewa taarifa ya kwamba watoto wake wamekufa na huyo mtu aliyeleta habari peke yake ndiye amebaki, anamtukuza Mungu kwa sababu watoto wake wamekufa. Anaingia kwenye worship session. Anaingia kwenye ibada. Anagaragara chini, anasujudia, anachana na nguo. Anasema wow! Woo! Akanyoa na kichwa chake na kuanguka chini na kusujudia. Kwa akaanza kufanya ibada. Kwenye ibada hii unaweza ukafikiri anamwabudu Mungu katika roho na kweli, lakini kiukweli alikuwa anamtukana Mungu.
Kulikuwa na uchungu ndani yake.
Yes. Na alijua, alikuwa na ufahamu finyu juu ya Mungu. Ndio maana anasema hivi, akasema mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu niliuchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Akasema Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo anasema Bwana ndiye anayetoa na Bwana ndiye anayetoa, anayetoa. Kwamba anayetupa vitu vizuri ni Mungu.
Ni Mungu.
Anayetuibia hivyo vitu vizuri ni Mungu. Anayetupa watoto ni Mungu. Anayewaua ni Mungu. Anayetupa mifugo ni Mungu. Anayewaua ni Mungu. Huko tu unasoma unacheka sana. Unakuta waliowaua sio Mungu. Radi ni Mungu.
Yes.
Wasabea ni Mungu. Washami walio unaona kabisa huyu mtu alikuwa na shida kwenye uelewa wa Mungu. Kwa mtu kuabudu na kusujudia, unaweza ukafikiri anafanya ibada ya kweli. Sikiza maneno anayosema. Tarudi hapo.
Asante.
Tena kwenye Mathayo kidogo, labda tutaona kitu hapa. Mathayo 15, Yesu anazungumza habari za ibada. Anasema 15 mstari wa 7, enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu. Anaongea na Mafarisayo ambao walikuwa na fundisho ambalo walikuwa walikubaliana na Kristo. Hawa ni watu ambao hawakubaliana na Kristo, lakini walikuwa wanamwabudu Mungu.
Nje ya Kristo. Enyi wanafiki, anawaita wanafiki, lakini waabudu.
Yes.
Wanaingia kwenye hekalu, wanainama, wanainuka.
Okay.
Unaona eh? Wanachora nani uso nyuso zao, wanafungua na vitabu, lakini sio kwamba walikuwa wanamuelewa Mungu. Anasema enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu, akisema watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Iko kwa mtu anaweza akaabudu kwa mdomo, lakini hakuna kitu moyoni, empty. Anaweka vizuri hivi, nao waniabudu bure. Kwa kuna ibada ya bure.
Bure.
Maana yake hamna kitu ndani yake, sio ibada ya Mungu. Wakifundisha mafundisho. Kwa fundisho lisipokuwa sawa, ibada haiwezi kuwa sawa. Yaliyo maagizo ya wanadamu. Kumbuka Ayubu alisikia habari za Mungu kwa tetesi.
Yes.
Kwa ni maagizo ya watu, ni mambo aliyosikia, rumors, hearsay. Huyu kasema Mungu atakuwa amesababisha, huyu kasema Mungu atakuwa amesababisha. Kwa yeye anamwabudu Mungu kwa kutumia taarifa alizonazo kutoka kwa watu ambazo zinasemaje? Bwana ndiye aliyetoa na Bwana ndiye aliyeua watoto wako. Jina la Bwana libarikiwe. Paulo anasema, Yesu anasema wananiabudu bure kwa sababu fundisho haliko sawa. Asema kwa hiyo anaonyesha kwamba Mungu ndiye anayetoa na ni Mungu ndiye anayenyang'anya.
Ndiye anayetoa, ya.
Umeona?
Na ni sentensi ambayo pia inatumika sana.
Tunatumia kwenye misiba sana.
Yes.
Bwana alitoa na Bwana ametoa.
Ametoa.
Angalia mstari wa 22, watu wanatumiaga pia kueleza kwamba jamaa amepatia. Mstari wa 22 anasema katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala kumwazia Mungu kwa upumbavu. Kwa mtu anatumia huu mstari kusema alichokuwa anafanya Ayubu ilikuwa ni sawa.
Sawa.
Haikuwa sawa kulingana na waraka wa Yakobo. Na huyu anayesema hivi sio Mungu, sio Ayubu mwenyewe, ni mwandishi.
Yes. Mwandishi.
Okay. Mwandishi kafanyeje? Mimi nimekuja kwako, nikakuona umepatwa na majanga, nikakuta unagaragara chini, unainama juu, unainama na kunyanyua mikono.
Yes.
Kama hata mimi simfahamu Mungu na naandika nasema yule jamaa ni noma. Badala ya kukufuru na kumind Mungu, anamshukuru kwa kuua. Hayo ni mawazo ya mwandishi anayechukua hii ripoti. Kumbuka unaposoma Biblia usisahau kuna maneno ya mwandishi. Maana wengine wanasemaga kila kitu kwenye Biblia ni Mungu anasema. No, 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 no. Huku kuna maneno ya shetani, kuna maneno ya makahaba, kuna maneno ya nyoka ambayo ndio iko kwenye Mwanzo. Kuna maneno ya maoni ya waandishi, commentary za waandishi. Kwa mwandishi wa Ayubu, hata huko juu aliyeandika kitabu cha Ayubu sio Ayubu.
Yes, kabisa.
Ndio maana anaanza kumuelezea palikuwa na mtu katika nchi ya Usi jina lake Ayubu. Huyu ni reporter.
Yes.
Huyu reporter anamjua na alikuwa anamuona ni msafi. Lakini Ayubu kwenye 42 anasema mdomo wangu umesema mambo nisiyoyajua.
Yes.
Lakini mwandishi anamwandika kama vile hapa alikuwa anapatia. Haya ni maoni yake ambaye alikuwa na shida. Kwa nini? Kwa sababu hapo juu Ayubu hakuwa anafanya sawa. Sasa twende taratibu. Kasema Bwana anatoa na Bwana anatoa. Maana yake Mungu ahadi zake sio sawa. Na tunajua ya kwamba utoaji wa Mungu au karama za Mungu hazina majuto wala wito wake. Kujuta maana yake Mungu atoi na kusema kwa nini nimempa huyu ndugu. Kwa hiyo akachukua. Kwa Mungu akikupa karama, Mungu akikuita, hawezi kunyang'anya kile alichokuita. Hawezi kukupa karama na akachukua kesho. Watu wengine wanafundishaga hivyo, lakini sio kweli. Mungu hachukui alichokupa.
Yes.
Kwa sababu Mungu ni mkarimu. Sasa hapa Ayubu anasema vitu ambavyo ni contradicting juu ya Mungu. Vinaonyesha kama Mungu ni jitu fulani hivi ambalo halieleweki na muabudu jamaa ambaye haeleweki. Sometime ni mwema, sometime ni mbaya. Ayubu tunapitia taratibu, tufanye haraka. Ukisoma huku mbele, baada ya mambo mengine kumtokea, mkewe akaanza na yenyewe. Ayubu 2 mstari wa 9. Baada ya majibu kumpata, mke wake anaingia kati naye analeta shule. Shule ya mke wake na yenyewe ilikuwa heavy Ambia, ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata ushikamana na utimilifu wake?
sana.
In fact anamuona mume wake naye kama kapatia. Akamwambia umkufuru Mungu ukafe. Kwa hiyo mwenyewe anajua ukimkufuru Mungu unapigwa. Umeona?
Huu ni uelewa bado.
Yeah, ni uelewa bado.
Anasema lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmojawapo wanawake wapumbavu wanenavyo. Kwa alimkosoa mke wake. Je, angalia anavyosema, tupate mema mkononi mwa Mungu nasi tusipate na mabaya. Mwandishi anakueleza tena. Haya ni maneno ya Ayubu, maneno yaliyofuata sio ya Ayubu. Katika mambo haya yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake. Lakini tunaona akifanya dhambi kwa midomo yake.
Tumeona.
Hapa hapa anataja kwamba tukipata mema kwa Mungu tutarajie na mabaya pia.
Yes.
Maana Mungu ameshika hivi. Huku naweka mabaya, huku naweka mema. Vipi unanifurahisha? Chukua mema.
Chukua mema.
Naona kama sikuelewe, chukua mabaya. Okay. Shetani kazi yake nini sasa? Kwa Mungu sometime Mungu mwema. Aelewe kidogo.
Nimeielewa sana hii comment ya huyu mwandishi. Hiyo nzuri.
Commentary ya mwandishi ni shule moja matata sana. Watu ndo wanafanya Yes.
Na inaleta contradiction kubwa.
Sasa yeye anasema kule, amesema Bwana anatoa alafu anatoa.
Anatoa.
Is that okay? Tutaangalia kwa Yakobo kwa sababu Yakobo alikuwa na correct mentality ya Ayubu.
Yes.
Ndio maana kwenye Yakobo 5:11 amemtaja nani? Ayubu. Tunaona mwisho wa nani? Wa Bwana. Ya kwamba ni mwingi wa rehema.
Yes.
Kwa Mungu alirehemu kwenye kitabu cha Ayubu, sio aliua.
Yeah. Na
Mwingi wa rehema na mwenye huruma. Kwa Mungu alimrehemu Ayubu na kumhurumia. Shida ni kwamba watu wengi wakisoma wanaishia 1, 2, 3 ambapo wanamuona Mungu mkatili, mjaribu, muuaji, mpendelea kuona watu wake wakipatwa na mabaya.
Picha ambayo sio.
Picha ambayo sio. Ndio tunaicorrect sasa hivi kwa sababu kuna watu pia wanasikiliza na wanapata taabu.
Yeah.
Ndio maana mimi nikienda kwenye misiba naumia sana. Sababu kwenye misiba ndio tunajuaga kuna kazi ya Mungu isiyo na makosa, kuua. Kazi ya Mungu isiyo na makosa ni kumuokoa mwanadamu kwa njia ya Yesu Kristo. Hiyo ni kazi ya Mungu isiyo na makosa. Shida ni kwamba sisi kazi ya Mungu isiyo makosa, mtu akifa kazi ya Mungu haina makosa. Kazi ya shetani ni ipi sasa? Kwa mwivi, Yesu anasema kwenye Yohana 10:10, mwivi haji ila kuiba, kuharibu na kuchinja. Kazi ya mwivi sasa tunaona ni ya Mungu. Anasema bali mimi nalikuja ili muwe na uzima na muwe nao tele.
Yes.
Kila ambacho Mungu anasema ni kamilifu, uzima tele. Sisi tunaiacha. Tunasema kile cha kuua, kuharibu ambacho ni cha mwivi au ibilisi au adui, tunaita kazi ya Mungu isiyo na makosa. Kwa hiyo ikitokea ajali leo barabarani watu wakafa, tunasema kazi ya Mungu haina makosa. Maana tunaona hiyo ni kazi ya Mungu. Tunaitaga hivi, kizungu anasema hivi, the actions of God. Yaani majanga ndo Mungu anahusishwa. Yaani Mungu ni Mungu wa majanga. Hatari sana. Sasa Yakobo, tukitulia na Yakobo tutaelewa vizuri. Yakobo anarudia.
Exactly. Yeah.
Yakobo anasema jambo la, kwa hiyo hapo mwandishi wa Ayubu ameonyesha kwamba utoaji wa Mungu hauko sawa.
Yeah.
Maana anatoa huko akitegemea kuchukua. Alafu hatoi tu mema ili achukue. Unaona alivyo mbaya?
Yes.
Anakupa mema alafu anachukua. Anatoa alafu anatoa. Lakini pia kwenye kutoa kwa mwema, hatoi mema tu peke yake. Hatoa na mabaya. Hivi huyu Mungu unaweza kumwamini? Huyu baba unaweza kumwamini? Ukikaa mbele yake unaweka posi gani? Kibao au zawadi? Na Yesu kasema hakuna aliye mwema ila Mungu.
Yes.
Lakini huyu Mungu ndo anaonekana sio mwema kwenye kitabu cha Ayubu. Ni kusoma kwa haraka.
Kusoma kwa haraka.
Kusoma kwa spidi. Kusoma bila kuelewa. Kwa mtu anayefanya uchambuzi wa maandiko atamuona Mungu ni mwema, Mungu ni upendo. Kama Yohana alivyochambua akasema Mungu ni pendo. Na asiyependa huyo hana Mungu.
Huyo hana Mungu.
Ina maana kama mtu akiwa na Mungu natakiwa tuone upendo. Kama Mungu mwenyewe hana upendo, anagawaje upendo? Unaweza kumfundisha mtoto wako uwe na tabia nzuri kama mimi, wakati wewe sio mzuri.
Wakati wewe sio mzuri. Haiwezekani.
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 Kwenye Waefeso 5:1-2 anasema hivi, hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa. Mkaenenda katika upendo kama Kristo naye alivyoenenda katika upendo, akajitoa akafa sadaka, anasema dhabihu. Ngoja tusome, maana nitaweza nikasema shemeji mwenye mstari wa kwanza. Waefeso 5 mstari wa kwanza anasema hivyo mfuateni Mungu kama watoto wapendwao. Hapa anaongea na waumini, waamini, kama watoto wapendwao, mkaenende katika upendo, mkaenende katika upendo. Mungu hawezi kusema uenende katika upendo kama huo mwenendo hana yeye.
Ndio maana tunda la Roho ni upendo.
Upendo, yes.
Ina maana Mungu akupa Roho wake, anakupa na upendo ndani yake, hana chuki, hana ubaya. Alafu anasema tunda la haki ni katika wema wote. Kama Mungu anakupa tunda la Roho au tunda la haki ulipomwamini Yesu Kristo, ambao ni katika wema wote, kwa nini asiwe mwema? Haya tu yanatoka kufikirisha. Kama kwenye tunda la Roho hakuna chuki, hakuna kujaribu wengine, kwa nini Mungu yeye atujaribu sisi, alafu yeye ni baba yetu, anatakiwa tumfuate yeye kama watoto wanaopendwa na huyo baba? Umeona kuna kitu cha kufikiri, eh? Sasa turudi kwenye Yakobo yetu. Tumeangalia kitu ambacho Ayubu anasema.
Yes.
Cha kwanza anasema Mungu anatoa
na anatoa.
Kwa utoaji wa Mungu una kasoro.
Una kasoro. Lakini pia kuna addition ya Aina ya utoaji
namba mbili, aina ya utoaji. na wenyewe una kasoro. Mimi mwenyewe namshinda. Sababu siwezi kumpa David kitu kibaya akiniomba kitu kizuri. Na Yesu ameeleza vizuri kwenye Yohana Mathayo 7.
kabisa
Asema ni nani ambaye kwenu babake akimwomba babake mkate atampa jiwe? Akimwomba samaki atampa nyoka? Watu wakasema mambo kama haya hamna. Akasema kama ninyi mlio waovu
mnajua
kuwapa watoto wenu vipawa vyema, vipi baba yenu? Yesu alikuwa anasafisha moyo wa Mungu ambao umechafuliwa huku kwenye Ayubu na waandishi wengine wa Agano la Kale.
Tamu kweli kweli.
Yeah. Kwa anawaambia nyie tu na madhaifu yenu. Mtoto wako akikuomba mkate huwezi kumpa kibao.
Exactly.
Huwezi kuchukua jiwe sema hilo hapo.
Kula.
Sema baba hawezi, baba nyie baba yenu waovu. Waovu maana yake unajua wakati Mungu anafananisha wema wake na wanadamu anasema mwanamke anaweza kumsahau mtoto wake aliyemzaa. Ila mimi siwezi kusahau wewe. Ina maana Mungu anakukompea tabia yake na tabia za watu. Anasema yeye ana tabia njema kuliko watu.
Yes.
Hata kumzidi. Wajua wanawake wanapenda watoto Lakini Mungu anatupenda kuliko wanawake wanaopenda watoto.
sana.
Okay, mwanamke anaweza akampa mtoto wake sumu akimuomba maji? Hawezi. Anasema walio waovu hawafanyi hivyo. Mimi vipi? Hapo ilikuwa Yesu anasafisha moyo wa Mungu, watu wafahamu. Sasa angalia habari ya utoaji. Amesema utoaji wa Mungu una shida. Alafu anachotoa Mungu kina shida.
Yeah.
Sasa angalia Yakobo anavyo correct. Yakobo anasema hivi kwenye mstari wa 5, Yakobo 1:5.
Yakobo 1:5. Yes.
Anasema mtu wa kwenu amepungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapae wote.
yes,
Sio baadhi ya watu. Awapae wote.
Wote.
Awapae wote. Hiyo ni jambo la kwanza. Awapae wote. Namba 2, kwa ukarimu. Kutoa kwa ukarimu ni kutoa bila kutegemea kurudishiwa. Ndio maana ukarimu. Ukiangalia kwenye dictionary yako, nenda kaangalia na ukarimu pale. Kukarimiwa ni kukarimu ni kutoa bila kurudishiwa, bila kudai kurudishiwa.
Yes.
Ni generosity.
Yeah.
Unampa mtu asiyestahili.
Yeah.
Alafu anasema kwa ukarimu wala hakemei. Kukemea pale Kiingereza anatumia upbraideth not. Kwa upbraid ni kutoa kasoro. Kwa anatoa bila kutoa kasoro. Maana yake utoaji wake hautegemei wema anayepokea. Unategemea wema wake. Hata unapomkarimu mtu anakuwa hajafanya kitu chochote, ni moyo wako kwa ukarimu. Anasema naye atapewa. Kwa hiyo Mungu anatoa kwa ukarimu. Nikikupa nikaomba unirudishie, huo sio ukarimu. Kwa kama Bwana anatoa alafu anatoa, hakuwahi kuwa mkarimu. Na kiukweli Mungu ni mkarimu Ndio maana atuambia hapa tuombe.
kabisa.
Mstari ukija kwenye 17 utacheka. Baada ya kusema kwenye 16, ndugu zangu wapenzi msidanganyike. 17 anazungumza utoaji. 17. Ameshasema ya kwamba tupate mema kutoka kwa Bwana, tusipate na mabaya. Hapa anaeleza kila kutoa kuliko kwema. Utoaji huo. Na kila kitolewacho kilicho kamili, aina ya utoaji, aina ya kinachotolewa. Kumbuka kule amesema mema na mabaya. Anasema hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Maana yake Mungu akikupa hageuki, amekupa.
Yes.
Na anakupa nini? Kila kutoa kuliko kwema, Kila kitolewacho kilicho kamili. Kwa hiyo Mungu anavyotoa anatoa vitu kamili, anatoa kwa wema.
Yes. Katika
Kwa hiyo Bwana hatoi na kutoa. Bwana hatoi mema na mabaya. Angalia, amesema hakuna kubadilika badilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Kwa tabia ya Mungu ni constant. He is a good God always, all the time. Mungu ni mwema wakati wote. Kwa hiyo inawezekana kuna mtu ana ugonjwa sasa hivi ameshachukulia kama ni wa Mungu. Hapana, kila kutoa kuliko kwema.
Yes.
Huo ni utoaji. Na kila kitolewacho kilicho kamili, ugonjwa huwezi kuwa kamili. Hutoka kwa Baba wa mianga. Baba wa mianga ni nani? Mungu. Hushuka kutoka kwake. Anasema ndani yake huyo Baba hakuna kivuli cha kugeuka geuka. Sasa unajua mtu akishaelewa hivi, ukiwa unaumwa ni rahisi kukemea. Kwa sababu kila kitolewacho, kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili kutoka kwa Baba wa mianga. Kwake hakuna kivuli cha kugeuka geuka.
Yes.
Kwa tabia ya Mungu ni kutoa bila kutaka kurudishiwa. Ukarimu. Yesu anasema hivi, iweni wakarimu kama Baba yenu alivyo mkarimu. Ngoja tuangalie hiyo. Tunamsafisha Mungu kidogo, maana hii sehemu ambayo ikisoma kwenye Agano la Kale kwa haraka watu wanapata shida sana. Nasoma kwenye Mathayo.
Yes.
Mathayo 5. Mmesikia kwamba 5:43, 43. Mmesikia kwamba imenenwa mpende jirani yako na mchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Unaona anachosema eh? Ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Kwa Baba wa mbinguni yukoje? Anawapenda wote. Jirani, adui na nini, anawapenda wote. Alafu akasema mstari wa 48, bali ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo. Kwa hiyo anasema hivi, tunapoiga habari za wema, ukamilifu, ukarimu, tunajifunza kwa Baba.
Yes.
Kwa Baba ni mkarimu. Ndio maana Yesu anasema tujifunze kwake.
Kwake.
Twende kwenye Luka. Ngoja nitoe mistari mingi kabisa maana mistari michache haitatusaidia. Tuone Luka anavyoandika. Luka anaandika habari hiyo hiyo kwa namna nyingine. Angalia mstari wa
Luka 6.
Luka 6 mstari wa 35 na 36. Bali wapendeni adui zenu, tendeni mema, na kukopesha, wala msitumaini kupata malipo, na thawabu yenu itakuwa nyingi, nanyi mtakuwa wana wa aliye juu, kwa kuwa yeye ni mwema kwa wasiomshukuru na waovu.
Yes.
Ndio maana kutoa kwake haiangalii yule anayepokea, awe anashukuru au ni mwovu. Utoaji wa Mungu ni kwa wote.
Yes.
Ndio maana anasema mtu wa kwenu amepungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote, naye wala hakemei, naye atapewa.
Yes. Yes.
Anasema hivi, Mungu anavyotoa anatoa kwa wote.
Yes.
Anasema tujifunze kwake.
Yeah.
Alafu anasema basi iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Kwenye Yakobo 5:11 anasema tumeuona mwisho wa Mungu ya kwamba ni mwenye rehema, ni mwingi wa rehema na mwenye huruma.
Kabisa.
Kwa hiki kitakiwa kionekane tangu kwenye Agano la Kale. Lakini kwa sababu tunasoma kwa haraka.
Yeah.
Tunasoma kwa haraka kitabu cha Ayubu. Sasa tumalize na Ayubu 42.
Okay.
Nitasoma kwenye Message Bible. Kiingereza hiyo.
Sawa.
Kwenye Message Bible afu tutamalizia hiyo. Labda wiki ijayo tunaweza tukaenda ndani zaidi kumwangalia Ayubu alivyokuwa alivyorekebishwa huku huku.
Yeah, itapendeza zaidi.
Ya, kwa sababu amerekebishwa huku huku, haijaanza na mimi hapa. Amerekebishwa, haijaanza na Yakobo.
Yeah.
Amerekebishwa tangu kule ya Ayubu.
Yes.
Kuanzia Ayubu 30 na Elihu anaanza kuwarekebisha wote na wale marafiki zake. Anasema I admit 5. I once lived by rumors of you. Now I have it all first hand from my own eyes and ears. Anasema ninakubali ya kwamba nilikuwa nimeishi kwa tetesi kwa habari yako.
Naomba mimi nisome kwa Kiswahili.
Soma kwa Kiswahili.
Anasema hivi, nilikuwa nimesikia habari zako.
Yes. Yes,
kwa kusikia kwa masikio.
The message inahitaje? By rumors.
Okay.
Hiyo kusikia kwa masikio ni tetesi.
Yeah.
Bali sasa ninakuona.
Yes.
Yeah. Huko juu anasemaje? Mstari wa 4.
Mstari wa anasema hivi, sikiliza.
Msoma tatu.
Tatu yake anasema hivi, ni nani huyu afichaye mashauri bila maarifa?
Anajisema mwenyewe.
Kuna alama ya kuuliza. Anasema kwa maana nimesema maneno nisiyo yafahamu.
Kwa hiyo alichosema mwanzo Ayubu 1 mambo asiyoyafahamu.
Yani mambo Hakuyafahamu.
Ayubu 2 mambo asiyoyafahamu.
Ni mambo Tena mambo ya ajabu
ya kumshinda, Maana yake alikuwa hayako kwenye ufahamu wake.
ya kunishinda mimi. Yes.
Ni mambo ambayo alikuwa ni mambo aliyoyasikia sikia kwa habari za Mungu. Kwa ushahidi huu tunaona ya kwamba kwenye kitabu cha Ayubu Mungu ni mwema, kama kingesomwa kuanzia mwanzo Ayubu 1 mpaka 42.
Yes.
Yeah.
Kwa kutulia na kwa kufuata
Kwa kutulia na kufuata mazungumzo yanayofanyika pale.
Mimi ninachopenda zaidi ni kwa sababu muda wetu umeshatupa mkono. Nimependa zaidi kutambua kumbe kuna sehemu ya comment.
Yeah, kuna watu walioandika wameweka maneno yao.
Nimejua, yeah, okay.
Na mwandishi akiwa na ufahamu usio mzuri juu ya Mungu ataandika kile anachojua.
Exactly.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo hiki kitu pia nimeweza kuelewa kumbe kuna sehemu fulani sasa unasoma unaona yeye alishia hapa, ila huyu mwandishi Kwa hiyo unaposoma zile nyaraka,
Akaongezea. Ukisoma Luka 1 yenyewe, unaona ni kitabu cha Luka ni mambo yanayohusu Yesu.
Yes.
Lakini hapo Luka 1 anasema anaongea Luka mwenyewe.
Yes.
Matendo ya Mitume 1, Luka anaanza kwa kuongea.
Yes.
Kwa kuna maneno ya Luka kule ndani. Kwa akasema tukaabiri kwenda Efeso. Ni Luka anaongea. Umeona?
Yeah. Umeona? Kwa hiyo pia nadhani inaweza ikawa ni portion nzuri kwa msikilizaji na mtazamaji wa The Word on Wednesday kabisa.
Yeah.
Hii imekuwa tamu zaidi. Sasa kwa haraka haraka nataka tu solve.
Yeah.
Mlango uko wapi? Pale ambapo mtu anapokuwepo. Maana nimewahi kuona namna fulani ambavyo mtu aliweza kukieleza kitabu hiki cha Ayubu, akasema kuna tested na tempted. Ayubu was not tempted by God. Ayubu was tested.
Hizo ni lugha tu za kucheza. Lakini ukienda kwenye original language, neno testi na tempt zina maana moja.
Yes.
Sasa Mungu hawezi kujaribu kwa maovu.
Yes.
Yaani hata kama Mungu hahitaji mtihani kukujua kama unajua au hujui.
Yes. Yeah, ndio hicho kitu nataka tu create.
No. Kwa sababu hata hii kutesti maana yake mwalimu anapokutesti anataka kucheka kama umeelewa.
Yeah.
Mungu hahitaji kufanya hivyo kucheka kama umeelewa, kwa sababu anaona mpaka moyo wako.
Yeah.
Yeye anatakiwa yeye anakusaidia. Yaani kama hiyo kukupima kama umeelewa, yeye anakusaidia. Hana haja ya kufanya hivyo. Yeah.
Mpendwa, ujaribiwapo usiseme.
Usiseme. Yeah. Whether you are tempted or you think you are tested, Don't say so.
Tested. Sababu aliyezani vile amefunguka huko, anasema yani kumbe nilikuwa nafanya mashauri ya bila maarifa.
Amefunguka. Bila maarifa. Maana yake kusema mashairi bila maarifa, maana yake sikuwa na taarifa sahihi iliyosababisha nikasema niliyosema.
Tena mambo ni sio ya Yes, exactly.
Na ameeleza mstari unaofuata kwamba nilikuwa na tetesi.
Yes.
Yeah.
Anasema lakini sasa.
Lakini sasa maana yake sasa nimejua uhalisia.
Yes,
na huo uhalisia ndio ulimsaidia kuona mlango. Unaona Mungu akimsaidia kupata mara mbili ya vitu alivyopoteza.
Hicho ndio kitu nilichokuwa naenda kuuliza. Naomba useme mlango huo ambao mtu anapokuwepo katika hii hali ya kujaribiwa apate mlango, afu tuingie katika maombi moja kwa moja.
Kwa mwanzo Kwa mara nyingi mtu anapoingia kwenye changamoto asifike sehemu akafikiri Mungu ndiye amemuingiza kwenye changamoto.
Yes.
Hiyo inamfanya akae muda mwingi kwenye changamoto badala ya kutoka kwenye hiyo changamoto.
Inakuwa imemfunga pale.
Yes.
Kwa sababu anadhani anaishi na Mungu kwenye hilo jaribu lake.
Yes, yani ni sawa na kukaa kwenye nyumba ambayo kuna ngozi iliyooza na inanuka. Lakini siku zote unatembea ukihisi labda ni miguu yako ndio inayotoa harufu. Kwa hiyo badala ya kwenda kutoa ile ngozi na kupeleka nje au kutupa, unabaki kwenye harufu kwenye nyumba yako ukifikiri labda ukivua tu viatu nyumbani miguu yako inanuka.
Yes.
Hivyo ndivyo inavyotokea watu wengi. Mtu anasumbuliwa na magonjwa, badala ya kukemea anaenda kumwambia Mungu, punguza hasira. Ninatubu Baba, naomba unisamehe.
Yeah.
Yale unataka kufanya, hebu niambie. Na kwa sababu Mungu hajahusika, huwezi kumuelewa pale, kwa sababu tayari ibada yako ni ya bure.
Yes.
Kwa jambo baya limetokea. Inawezekana hata mtu amekufa, unatakiwa kumfufua, lakini tayari unaona ni kazi ya Mungu. Unaanza kumwambia Mungu, jina lako libarikiwe.
Yes.
Mungu anakuambia fufua wewe, jina lako libarikiwe. Fufua, jina lako libarikiwe.
Ulitoa.
Ulitoa na umetoa na kubariki. Tupate mema kutoka kwako, tupate na mabaya. Actually, kwa sababu shetani ni mharibu. Siku unapotegemea mabaya kutoka kwa Mungu, Mungu hakupi hayo mabaya.
Hakupi.
Ila uwe na hakika muharibu atakuharibu.
Yes.
Anakuharibuje? Atumia mtazamo wako ukifikiri unapokea kwa Mungu. Si unaweka mkono hivi kupokea kwa Mungu? Na unajua unapokea baya na zuri. Anaweka baya, unasema Mungu asante Kwa kweli nitaka unipe kitu kizuri, lakini umenipa hiki. Nakushukuru. Unaona? Ndio tunaenda mbali kwenye mstari unasema shukuruni kwa kila jambo.
Kwa kila jambo. Yeah, nilikuwa naenda kusema hicho kitu.
Maana hayo ni mapenzi yako. Mapenzi pale ni kushukuru, sio jambo lililotokea.
Yes. Sio jambo lililotokea.
Sasa kwenye kusoma hapo watu wana changamoto ya kusoma. Labda wiki ijayo tunaweza tukapata nafasi ya kuingia kwa sababu ya muda.
Na nitatamani tuweze kuanzia hapo. Sasa naomba tuingie kwenye maombi, tuombe kwa ajili ya msikilizaji, lakini pia kitu kikae kama mimi ambavyo nahisi vitu vinaniingia kila wakati. Karibu.
Baba, tunakushukuru kwa sababu ya wasikilizaji. Ninaomba kwa ajili ya ufahamu wao, kwanza kwa ajili ya moyo wako, wema wako, jinsi unavyowapenda na ambavyo hutaki mabaya yawapate. Wewe uko upande wao wala huko kinyume nao. Waanze kutazama adui halisi ni nani, ili wajue ya kwamba wewe unawapenda na uko upande wao, ili watumie mamlaka uliowapa kukemea, kuondoa uharibifu wa adui katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Wewe hujawapangia mabaya, ni mawazo mabaya kutoka kwa adui yanayofanya kazi ndani yao. Wanamuona Mungu ni mkatili, lakini wewe sio mkatili. Inaomba kwa ajili yao, kama kuna mtu hajafahamu moyo wako, hajafahamu upendo wako, hajafahamu yale uliofanya kwa njia ya mwanao Yesu Kristo, ya kwamba ulimtoa kwa ajili yake, aanze kuona upendo wako kutokea pale. Maana maandiko yako wazi ya kwamba sisi hatukumpenda Mungu kwanza, lakini Mungu ndiye aliyetupenda kwanza. Tuone huo upendo wake kutoka kwako katika jina la Yesu, na aone ya kwamba unampenda. Lakini pia kama kuna ugonjwa wowote anao wakati huu, labda yuko hospitalini, imefika sehemu akateseka na huo ugonjwa, akasema pengine Mungu ananifundisha na huo ugonjwa, ninaukemea huo ugonjwa, umwachie dakika hii katika jina la Yesu. Nguvu za yule adui ziondoke kwenye mwili wake, kuanzia utosi hadi unyao, katika jina la Yesu. Kama yuko kwenye frustration, msongo wa mawazo, kuna mambo hayaendi vizuri, inaomba Mungu aanze kukutazama wewe kama Mungu unayefungua mlango wa kutokea mtu anapoingia katika jaribu, katika jina la Yesu. Uzima wa Mungu ni halisi kwake, unamsaidia katika kila anachokifanya. Sasa imekuwa. Amen.
Amen. Popote pale ulipo unatupata vizuri kabisa. Hii ni The Word on Wednesday. Mimi pamoja na Apostle Shemeji Melayeki tumekuwepo hapa kwa dakika kadhaa. Ni matumaini yangu kwamba umepokea kabisa kwa portion, kama vile ambavyo unavyosikia conversation inavyoweza kufanyika. Wakati fulani nikaa nakula shule yako mahali fulani, mtu mmoja akaniuliza hiyo huduma yako jina lake nini? Mimi kwa sababu nilikuwa kwenye shule sikuweza kumjibu vizuri. Naomba uiseme yes, huduma.
Inaitwa Global Family Gatherings.
Okay.
Tunakutana Single Garden, mkabala na Mbezi Garden Hotel. Kuna geti jeusi limeandikwa Single Garden pale. Siku ya Ijumaa ni kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 2:30. Siku ya Jumapili ni saa 3 mpaka saa 6 mchana. Saa 3 asubuhi mpaka saa 6. Jumatano ni maombi ambayo yanaanza saa 11 kama leo.
Yes, kama leo.
So, mtu kama anataka kuja, anataka kuwa na maswali labda kwa mambo niliyofundisha, kuna resources nyingi za mafundisho ya kumsaidia.
Okay.
Yeah, kuna application pia ambayo tumezindua Jumapili iliyopita.
Sasa hongereni sana.
Asante, ambayo inaitwa Apostle Shemeji Melayeki. Ukiingia Google Play Store, ukiandika Apostle Shemeji Melayeki, unapata hiyo app. Ukidownload kuna audio za mafundisho. Sasa hivi tumeanza kitabu cha Mwanzo.
Yes.
Kwanza kwa hiyo mtu anaona uchambuzi ulivyo wazi kabisa.
Itabidi nipate hiyo, asante.
Yeah, muhimu sana. Na kwa sababu hiyo
sauti zile zinatembea mule.
Yeah, zipo mafundisho unapata kabisa na unaenda huwezi kupata shida.
Okay.
Unakuwa na chuo nyumbani kwako.
I say more congratulations sana.
Thank you sana.
Yani hongera sana. I say sasa hivi sijui tuseme nini. Popote pale ulipo injili inakufikia. Umekuwa mvivu wa kufunua Biblia.
Na YouTube, YouTube na video zaidi ya 230.
Mwanzo, yes.
Kwa mtu anaweza kukaa pale mwaka mzima anasikiza na asimalize pale.
Ila asiache kwenda kanisani kwake.
Muhimu sana kwenda kanisani. Yaani atufundishi watu wasiende kanisani. Ndio unapenda muda kwenda kuwahudumia wengine kwa yale uliojifunza.
Yes. Na itakuwa vizuri sana. Mimi nadhani umerahisisha sana kupitia application, kupitia YouTube, lakini pia kupitia hizo fellowship ambazo zinapatikana hapo Mbezi Garden, si ndio? Na inafahamika kama Global Family Gathering, Single Garden.
Imetazamana na Mbezi Garden.
Imetazamana na Mbezi Garden. Yeah. Kwa hiyo Global Family Gathering inakuwepo pale. Apostle Shemeji Melayeki ni miongoni mwa watu wazuri sana. Kwa hiyo unaweza ukampata kwa mawasiliano yake katika kurasa zake za Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Shemeji Melayeki.
Yes, kabisa.
Ndio. Kwa hiyo huduma ya maombi na maombezi siku kama ya leo anakuwa kwa ajili ya maombi. Umeona, lakini pia Jumapili ni ibada kama ibada zilipo vizuri. Kwa hiyo popote pale ulipo ni kushukuru sana kwa kutenga muda wako kuweza kutusikiliza. Mimi nimepokea kwa portion yangu, na ili uweze kuwa more update kila siku ya Jumatano hakikisha kwamba inapofika kuanzia saa 7 kamili mpaka 8 kamili hakikisha unaingia Online, na unaingia kupitia application ya Bethel Radio au unaingia kupitia platform mbalimbali kama TuneIn, Streamer, Radio Garden pamoja na application gani tena nataka tena kuisahau. Huko kote unaweza kutupata vizuri kwa jina la Bethel Radio. Ukiandika tu hivyo unatupata vizuri, lakini pia kupitia kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina la Bethel Radio unatupata vizuri kabisa. Lakini pia ukipita ni katika YouTube channel account yetu utakutana na Instagram, utakutana na video mbalimbali exclusive, interview mbalimbali ambazo tutazipata kulingana na vipindi vyote vinavyofanyika hapa hapa kama vile The Buzz, The Sound of Gospel, like The Knowledge Power, lakini pia The Word on Monday na The Word on Wednesday. Hivyo vyote tutaweza kuvipata katika YouTube channel account yetu. Kwa utakapoingia pale subscribe na ugonge ile alama ya kengele ili wa kwanza kupata zile video zote zinazokuwa uploaded. Mimi nikwambie kwamba asante sana popote pale ulipo, ubarikiwe, uwe na mchana mwema. Mimi sina la ziada zaidi tu nikukaribishe tena kwa wiki ijayo. Tutakuwa naye Apostle Shemeji Melayeki hapa hapa. Yeye anakwenda tena kutuelekeza juu ya haya maswala. Leo mimi nimepata portion kwamba usisome kwa haraka, lakini pia tambua pia kuna comment pia za waandishi, na unaposoma pia Biblia tambua kwamba ni maneno ya Mungu lakini pia yameandikwa na waandishi. Kwa hiyo kuna wakati kuna comment za waandishi. Kwa hiyo lisikuchanganye neno lolote lile. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Mungu hatoi vyote viwili. Mungu hatoi mema, hatoi na mabaya. Mungu anatoa mema kwa uthibitisho wa mistari ya kutosha na kwa comment nzuri na kwa maelezo ya kutosha. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, hakikisha unamfollow Apostle Shemeji Melayeki ili kupata update mbalimbali. Ubarikiwe sana, uwe na mchana mwema. Mimi sina la ziada zaidi, ninaweza tu nikakwambia kwamba ninakupenda kama wewe ambaye umeweza kuichagua Bethel Radio na The Word on Wednesday kwa siku ya leo. Kwa hiyo I choose kukupa ninakupenda kwake Boaz Danken kwa siku ya leo. Ubarikiwe na mchana mwema. Shalom.